Kaunti ya Bungoma wamemtaka mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu na mwenzake wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi kuheshimu uamuzi wa mahakama kutupilia mbali mkutano ama mikutano ya kitaifa wa wajumbe wa chama cha FORD Kenya uliopaniwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu, kama anavyotuelezea Mike Kaguongo.
Wakizungumza mjini Bungoma, wajumbe hawa chini ya kinara wao Moses Wetangula wamesema Eseli Simiyu na Wafula Wamunyinyi hawana mamlaka kufanya mkutano wowote chini ya chama cha FORD Kenya, kwani waliondolewa kuwa wanachama wa chama hicho.
Na zaidi ya hapo, Mheshimiwa Eseli akatakiwa kujibu madai ya kukaidi mamlaka ama sheria ya mahakama.
Mrengo wa Wetangula awali ulielekea mahakamani kumzuia Eseli kufanya shughuli zozote za chama hicho, na uamuzi uliotolewa jana uliusitisha mkutano wa mbunge huyo na wajumbe wake katika jumba la Bomas jijini Nairobi. Utata wa chama hicho ulianza wakati Eseli Simiyu na Wafula Wamunyinyi walifanya majaribio ya kumbandua Wetangula kwenye wadhifa wa kuwa kinara kutokana na kile walitaja kuwa uongozi mbovu.
Wananchi wa Bungoma County wamehuzunishwa sana na utendaji kazi duni.
Hata hivyo, wajumbe hao wamesema ripoti ya maridhiano ya BBI lazima iwahusishe watu wa tabaka zote nchini. Mtafaruku wa chama cha FORD Kenya hauonekani kutamatika hivi leo wala kesho. Hatima ya chama hichi isibainike itakwisha lini, kila mwambangoma akionekana kuvuta upande wake. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.